Yes, karibu tena katika habari zetu kemkem za kimichezo kutoka hapa Mangala TV, chaneli pekee ya kimichezo inayokupa update zenye ubora kwa 100% kabisa. Habari hizi ambazo unazipata katika viwango vya HD. Naweza kusema hii ndio chaneli pekee Tanzania inayotoa update kwa masaa 24 zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Jambo la muhimu, endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri tulizokuwekea. Naona comment ni nyingi kweli kweli. Bilali Mafumu kutoka Vingunguti akiwa amedondosha comment yake hapo chini. Mwalami Rashidi kutoka Moshi naye akiwa amedondosha komenti zake hapo chini. Nikiwa na mchambuzi wangu mahiri kabisa kutokea katika studio zetu hapa Moshi, mtaalam Bwana Hija Salum, mtaalamu wa michezo, nikimkaribisha leo ofisini kwangu hapa kuchambua mawili matatu. Moja ya sakata kubwa kabisa hii leo lililotufikia ama jambo ambalo limetufikia katika michezo. Mchezaji mahiri Fiston Kalala Mayele rasmi akubali ama akubali kubakia, aomba suruhu kubakia ndani ya klabu hiyo ya Young African. Mchezaji huyo ambaye alikuwa akisikika maandishi yakiandika vipeperushi pia kwamba yuko mbioni kutimka kuelekea Pyramids FC ya nchini Misri, nchi za Kiarabu. Lakini mchezaji huyo sasa rasmi tunaambiwa ameboreshewa mshahara pamoja na zile posho. Kwa maana hiyo, hii leo Fiston Mayele katika mkataba wake mpya atapokea bilioni 3, nyumba pamoja na gari. Tunaambiwa nyumba pamoja na gari, vitu hivyo Da Young African wao watamtupia mchezaji huyo ambaye alikuwa mbioni kuhitaji kuondoka. Jambo muhimu ambalo niko na ndugu yangu hapa Hija Salum, mtaalamu wa kimichezo, nataka azungumzie jambo hili. Pesa nyingi kwelikweli mchezaji huyu raia wa Kongo anakwenda kuzivuna, lakini wachezaji wetu wa ndani tumeona changamoto ziko nyingi. Karibu ndugu yangu, tuzungumze kimichezo zaidi.
Asante sana. Hakuna doubt yoyote kwa Fiston Mayele kuboreshewa mshahara wake kutokana na msimu uliopita ameonyesha kiwango kikubwa sana. Fiston Mayele ni mchezaji bora katika wachezaji bora ambao watakayozungumziwa Afrika. Fiston Mayele huwezi kumkosa. Na kuhusu kuboreshewa mshahara wake iko ni kitu bora sana, na kama Dar es Salaam Young Africa wamefanya hivi ni kitu kizuri sana. Haijalishi ni kiasi gani, haijalishi ni muda gani, ila kikubwa kumbakiza Fiston Mayele Dar es Salaam Young Africa pale, na hizo gharama ni vitu ambavyo vinatafutwa pia. Katika misimu mingine huko kumtumia mchezaji kama Fiston Mayele ni kitu ambacho kitakuwa bora zaidi kwa Dar es Salaam Young Africa, na usajili huu kwao pia nauona ni bora zaidi.
Naam, Bwana Hija Salumu akisikika vizuri kabisa katika kipaza sauti chetu tukitokea hapa jijini Moshi, baridi likiwa la hatari kabisa. Sisi tulozoea upepo wa Dar es Salaam inakuwa changamoto kidogo, lakini mambo yakiwa barabara kabisa. Tumeona wimbi kubwa la wachezaji wa Kitanzania hapa tukimzungumzia Faisal Salum Feitoto ambaye alihitaji aboreshewe mshahara wake, lakini klabu ya Young African wao wakiwa wamekataa. Lakini Fiston Mayele ameboreshewa mshahara wake, tunaona anakwenda kuchukua bilioni 2, nyumba pamoja na gari. Hii inakuwaje kwa viongozi wetu wa mpira nchini Tanzania?
Kwanza ni kujitambua kwa wachezaji wenyewe. Wachezaji wetu wa Kitanzania mara nyingi sana huwa hawajitambui. Kuziongoza akili zao wanakuwa hawaelewi masuala mazima ya soka. Mfano kama Faisal Salum. Faisal ni tuseme kama alikurupuka. Alikurupuka. Sijajua ni nani ambaye alikaa alimshika masikio yake, alikaa alikurupuka, lakini huenda angefuata taratibu kama alizofuata Fiston Kalala Mayele, huenda pia, kwa sababu Faisal ni mchezaji bora zaidi. Ni mchezaji bora yani hapa Tanzania kwetu ni mchezaji bora sana, ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa. Kwa hivyo pia Yanga Afrika ndio maana kukawa na changamoto kidogo kumpoteza. Hivyo basi angefuata utaratibu, basi Faisal Salum naye angeboreshewa mshahara, angebaki Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yes, mambo ni mazuri kweli kweli. Hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha kimichezo, tukizungumza habari za michezo kemkem. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Mangala TV ambapo sisi tunakupa update kwa asili.